Yamkini mambo ni barabara, lakini unavyotizama kwa makini utagundua sivyo kwa baadhi ya watumizi wa barabara hii. Ni katika mji maarufu kama Ilbisil katika kaunti ya Kajiado. Wakazi wameamkia siku nyingine tena, siku ya kugagaa. Na kwa wanafunzi ni siku nyingine katika ratiba yao ya muhula wa masomo. Hawa ni baadhi ya wale ambao shule zao hazina usafiri wao binafsi na hivyo huachwa kujitafutia jinsi watafika shuleni. Kwa upande mwingine, gari lingine linapakiwa pia tayari kwa safari. Si watu, si wanyama. Baada ya kupakiwa kwenye gari hili aina ya Probox, sasa wako tayari kuondoka. Tunafuata KBQ 921 na katika safari yetu tunakutana na magari mengine mengi tu kwenye barabara hii. Gari hili likiwa limejaa pomoni. Hii ni barabara ya Namanga, Kajiado. Makini kuona iwapo gari lilokuwa limebeba watoto wa shule kupita kiasi litasimamishwa na polisi. Tunalifuata, lakini linapita tu hadi linapofika kwenye kituo cha kumshusha mmoja wa wanafunzi.
Na hawashikanishi.
Hata wengi hata waoni kule wanaenda, maanake ukiangalia wengine mpaka unaona wamekaa na driver, driver unamwona ameketi na watu watatu hapo mbele, ambapo ni hatari.
Wanafaa kuwa na limit ya kubeba watu. Pia waskari wakuwe na uangalifu sana, waangalie watu kwa barabara vile hizo gari zinabeba watu.
Kubeba watu hapa nyuma kama mbuzi, watoto wa shule ni riski, ni riski sana, na ukiangalia kwa barabara tuko na security na they are doing nothing.
Lakini haya sio tu katika kaunti ya Kajiado. Hapa Nairobi kuna magari yanayosafirisha watoto wa shule na kukiuka sheria zilizowekwa. Kwa mfano, gari hili linabeba watoto kwenye mojawapo wa mitaa hapa jijini Nairobi, watoto wakiachwa peke yao kwenye basi hili bila ya msaidizi. Haya yote yanajiri katika nchi ambayo ina sheria zilizo wazi kuhusu usalama wa watoto wa shule wanaotumia usafiri wa umma. Baadhi ya sheria hizo zinasema lazima watoto wote wawe wameketi na kufunga mikanda. Hilo halingeafikiwa kwa kweli kwenye msongamano huu wa Probox katika kaunti ya Kajiado. Mradi pia dereva awe amefuzu na awe pia na msaidizi wake ambaye ana tajriba, kazi yake ikiwa ni kuangalia hasa wakati watoto wanapopanda na kushuka kwenye gari. Kulingana na takwimu za serikali, tangu Januari mwaka huu zaidi ya watu 1200 wamepoteza maisha yao kwenye ajali za barabarani. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.